Mbunge wa Imenti Kusini Shadrack Mwiti sasa anamuomba Rais William Ruto awapatanishe viongozi wa kaunti ya Meru na kumaliza malumbano ambayo yanaendelea baina ya viongozi hao, kwani yanachachawiza miradi ya maendeleo. Akiongea kwenye hafla ya kukagua mipango ya kuzindua ujenzi wa soko la kisasa la Mwichuine litakalotoa nafasi kwa zaidi ya wajasiriamali 1,000 kwenye soko jipya linalotarajiwa kuzinduliwa na Rais Ruto wikendi hii, mbunge huyo alisema kwamba fitina zilizopo zinamdhuru mwananchi wa Meru. Aidha, mbunge huyo wa Imenti Kusini anayeongoza ujumbe wa kumpokea Rais Ruto eneo hilo anasema kuna haja ya viongozi wa kisiasa kuwa na subra kwa manufaa ya wakazi. Ukaguzi wa soko hilo ulihudhuriwa na kamishna wa Imenti Kusini Mary Mwangi ambaye ameonya kwamba magenge ya kihuni dhidi ya kuvuruga hafla ya rais. Ziara ya Rais Ruto huko Meru itakamilika hapo kesho Jumamosi.
I'm sure and convinced the differences are not permanent. They are just artificial differences and political differences. And let's not look at politics. Let's look forward to uplifting the common people, the people of Meru, to make them better day after day.
It's not very good when we have local politics, but for South Imenti, we are not expecting any problem. We have been living peacefully, and we don't expect even those people who are hired to come. And if they are organized, the security teams will just have to deal with them. So we don't expect any problem.